Ndugu zangu wote mlioko katika viwanja hivi vya FFU Mabatini na wananchi wote, naomba tuseme mambo yasiyotakiwa kufanyika kwenye mikutano ya kampeni, wakati wa kupiga kura, wakati na baada ya matokeo kutangazwa. Haya yameainishwa, haya makosa ambayo yanaweza yakafanyika yameainishwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na sheria za uchaguzi wa serikali za mitaa ya mwaka 2024 sura 287. Mambo hayo yamegawanyika kwenye makundi kama ifuatavyo. Tumeona pia tuwapitishe, tuwakumbushe ili tuweze kuwakumbusha wadau wetu kule waliko, lakini wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kwamba ni kosa kufanya kampeni kabla au baada ya muda ulioruhusiwa. Niwaombe sana viongozi wa vyama kusimamia zile ratiba mlizopewa kwa kufanya mikusanyiko ya kampeni katika muda mlioruhusiwa na kumaliza ile mikusanyiko katika muda ulioruhusiwa. Kama wanasema mwisho saa 12, wewe kama ni chama chochote kile ukiendelea kufanya mikutano baada ya saa 12 unakuwa unahatarisha amani, lakini unakuwa unahatarisha usalama wako, lakini unakuwa unahatarisha hata usalama wa wafuasi wako, kwa sababu ratiba imewekwa. Hatuna sababu yoyote ile ya kupitiliza muda uliowekwa. Ninaomba mtekeleze hizo ratiba ili kutoa urahisi wa jeshi la polisi kuweza kutimiza majukumu yake. Ni kosa pia kutumia lugha za matusi na kashfa katika mikutano ya kampeni. Ninawaomba wadau wote mlioko hapa, wajulisheni wagombea wenu katika vyama vyenu wanapokwenda kwenye mikutano ya kampeni, waache kutumia lugha za matusi, waache kutumia lugha za kashfa. Kwenye mikutano yote ya kampeni, kama ambavyo nimesema, tumepanga askari wa jeshi la polisi ambao kazi yao ni kufuatilia kila neno linalodondoka. Kama litakuwa ni neno la lugha ya matusi, tutawajibika kuchukua hatua za kisheria, kwa sababu lugha ya matusi ni kosa, tena kosa la jinai. Kama ni kashfa, hatua zitachukuliwa, kwa sababu askari wetu wa kutosha wapo kule. Ndugu zangu, ni kosa kuondoa au kuchana au kubandua matangazo ya wagombea wa vyama vingine. Ni kosa pia kuandika maneno mengine katika matangazo ya wagombea wa vyama vingine vya kisiasa. Unakuta chama hiki kimebandika bango lake pale, wewe unachukua bango, maandishi mengine unabandika juu, au unachukua maneno mengine yasiyohusiana na yale unabandika pale, unaandika. Naomba mfahamu kwamba lile ni kosa, na watu watakaofanya makosa kama hayo, jeshi la polisi halitawaacha. Kubandika matangazo ya wagombea wa vyama vya siasa katika maeneo yasiyoruhusiwa au juu ya tangazo la mgombea mwingine wa chama cha siasa, nimeshalifafanua. Kuandaa au kushiriki kwenye mikutano au maandamano haramu. Naomba nieleweke tena kwamba hili la maandamano ambayo ni haramu, jeshi la polisi kamwe hatutalivumilia. Tumejipanga kulidhibiti kwa nguvu zote kwa kufuata sheria. Ninawaomba, ninawakumbusha wale wasiosikia, wanaochukulia mambo kama haya ya kuleta vurugu, wanaotamani yawepo, kwamba sisi tumejipanga vizuri kuyadhibiti. Naomba wasifikirie kuyafanya. Ndugu zangu, ni kazi yetu pia kuhamasisha wanachama au wafuasi. Ni kosa kuhamasisha wanachama au wafuasi kufanya vurugu na kushambulia wafuasi wa vyama vingine au kuharibu mali. Haya yote ni makosa ya kijinai, na jeshi la polisi kazi yetu ni kuzuia uhalifu. Makosa haya ya kijinai ni uhalifu ambao lazima tuudhibiti. Ni kosa kutoa kitu cha thamani mwenyewe au kwa kutumia mtu mwingine kwa mpiga kura ili kumshawishi kupiga au kutopiga kura. Jeshi la polisi pia litashirikiana na vyombo vingine Katika kuzuia kitendo hicho ambacho ni kosa la jinai. Makosa siku ya uchaguzi sasa, nipenda niyaseme ili wote tuweze kuyasikia na tusiyafanye. Ni kosa kufanya fujo kwenye eneo au kituo cha kupigia kura. Ukijichanganya tu ukafanya vurugu pale kwenye kituo cha kupigia kura, polisi unao tayari wanakutia mbaroni, wanaanza kuhangaika na wewe. Wizi wa kura ni kosa. Kupiga kura zaidi ya mara moja, unapiga kura kituo A, unaona itoshi, unaenda kituo kingine, unaenda kuwahadaa kwamba hujapiga kura, unataka kupiga kura tena. Imewekwa mifumo ya kudhibiti watu wa aina hiyo, na lile ni kosa la jinai na hatuwezi kukuacha, tutakushughulikia kwa mujibu wa sheria. Ni kosa pia kupiga kura kwa kutumia jina na kitambulisho cha mtu mwingine aliye hai au aliyekufa, au kwa kutumia jina la uongo. Ni kosa kuwatisha, kuwabugudhi na kuwazuia wapiga kura. Ni kosa kutumia uvumi au maneno ya uongo au hisia au visingizio vyenye lengo la kuwazuia wengine kwenda kupiga kura. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumeshasema siku hiyo ulinzi utaimarishwa. Kila kituo cha kupigia kura kitakuwa na askari. Hivyo wananchi wasiwe na hofu, wajitokeze kama ambavyo wameruhusiwa kwa mujibu wa sheria kwenda kutimiza haki yao ya kidemokrasia kwa kupiga kura. Sasa tukikusikia unawakataza watu kwa sababu zako, unawazuia wasitekeleze haki yao ya kidemokrasia, pia hatutasita kukushughulikia ipasavyo. Ni kosa pia kufanya kampeni kwenye kituo cha kupigia kura. Kampeni zitakwisha, zina siku yake ya kumalizika. Siku ya tarehe 27 sio siku ya kampeni. Ni yale unakwenda kupiga kura baada ya kusikiliza sera zako, umejaa, umeelewa, unakwenda kutimiza haki yako ya kidemokrasia. Siku hiyo sio siku ya kampeni. Ni kosa pia kuvaa nguo zenye picha za wagombea au maneno au nembo au rangi za chama cha siasa siku hiyo ya kupiga kura. Ni kosa kuhamasisha watu kukusanyika kwa lengo la kufanya vurugu. Hizo vurugu hizo kusema kweli hatutazikubali. Ni kosa pia kuendelea kubakia kwenye kituo cha kupigia kura baada ya kuwa umeshapiga kura. Umemaliza kupiga kura, tuwaambie wananchi wetu. Umemaliza kupiga kura, unaondoka, unaendelea na shughuli zako. Umemaliza kupiga kura, unaondoka, unaenda nyumbani kupumzika kama una kazi. Unawaachia watu wengine ambao hawajapiga kura, unawaachia viongozi wengine wenye majukumu pale ya kufanya.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.